Kuna mambo katika maisha yetu ambayo hatuna uhakika na yamefutwa kwenye akili zetu kwamba yanaweza yakatokea, kwamba yanaweza yakavaa mwili. Kwa hiyo tunapokuwa kwa kiwango cha kuwa na imani, tunakuwa na uhakika wa yale yasiyoweza kuonekana. Tunakuwa na uwezo wa kuishi yale ambayo hatuwezi kuyaishi katika maisha yetu, kwamba yatatokea na tutayaishi na yataonekana na kutokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Kama vile gari ili iitwe gari inatakiwa kuwa na engine. Mkristo ili aitwe Mkristo anatakiwa kuwa na imani. Gari haiwezi kupiga hatua bila kuwa na engine. Maana engine ndiyo inayoisukuma gari kupiga hatua kutoka sehemu gari ilipo na kuelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo Mkristo anatakiwa kuwa na imani, kwa sababu imani ndiyo inaweza mtoa Mkristo katika kifungo. Imani ndiyo inaweza mtoa Mkristo katika maumivu. Imani inaweza mtoa Mkristo katika hali mbaya ambayo haielewi na kuingia katika hali ambayo naelewa yale yanayoendelea katika maisha yangu. Katika ulimwengu kuna watu wengi ambao hawafahamu maisha wanaoyaishi na hawaelewi yale yanayoendelea katika maisha yao. Nikasema ulimwenguni watu wengi sana wanahisi kuwa wana imani. Licha ya hiyo wametumia juhudi nyingi kutafuta imani, lakini bado wamezidi kupungukiwa na imani, haswa kwa wale wenye maumivu, wale wenye matatizo, wenye mahitaji yasiyoisha, wenye shida kwenye mahusiano, wenye shida kwenye ndoa na wenye matatizo ya kiuchumi. Wanahisi kwamba kwa ajili ya yale matatizo Mungu awasikie, na hiyo imekuwa gia ambayo shetani anaitumia pia kuondoa imani yao. Kwa hiyo kumbe kuna watu walijitahidi kutafuta imani, wakatumia bidii, sababu wanajua imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiao na bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo wakapambana kuitafuta imani, lakini pale tatizo lilipotokea, pale shida ilipotokea, pale walipoomba majibu yakachelewa, wakazani kwamba wenda Mungu hakuwajibu, na ikawa gia shetani aliyoitumia kupunguza imani yao. Wakasahau kwamba maandiko yanasema katika Mhubiri 3 kwamba Mungu hufanya kila kitu kizuri kwa wakati wake. Ungekuwa na imani usingeona yale yanayokabiliana na wewe, ungejua yawezekana Mungu hajafanya kwa sababu bado anahitaji nijifunze na niweze kusimama vizuri, ili yale yatakayotendeka yasiweze kunitoa katika mstari wake.